Sasa baada ya G Nako kuweza kufanya maamuzi hayo ya kuweza kuvujisha ngoma ya kundi lake la Weusi bila matakwa ya wenzake. Watu mbalimbali wamekuwa na maswali mengi sana, kila mtu akijiuliza G Nako hii confidence imetoka wapi? Na sisi sasa inabidi tumvutie waya G Nako atuambie ya kwamba imekuwaje hii confidence ameitoa wapi ya kuweza kuachia hii ngoma. G Nako, upo kwenye line brother.
Nafikiri hili swala nilijaribu kulizungumzia kama wiki 3 hivi zilizopita kwamba kazi zipo, lakini imechukua muda mrefu kutoka, kwa hiyo inabidi tu release. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuchukua hatua tu za kupeleka nyimbo kwenye digital platform na kuachia, na ni maamuzi ambayo nimeyafanya mwenyewe kwa sababu tumechukua muda mrefu bila kuachia kazi, na kimsingi nitakuwa nimevunja taratibu ambazo zilizokuwepo, lakini kwa sababu utakumbuka kwamba sisi kazi ya mwisho tulitoa kama mwaka mmoja labda uliopita, na sasa hivi imeshafika nusu mwaka. Kwa hiyo tulikuwa tuna umuhimu wa kuachia kazi. Ya, wananiita amapiano boy kwa sababu of course nimefanya nyimbo nyingi za amapiano ambazo zimefaa vizuri. Kama zingekuwa zimefaa vizuri wasingekuwa wananiita hivyo. Kwa hiyo nimefanya nyimbo nyingi, na kwa sababu na uwezo wa kufanya hivyo, kwa it's so good tu, hamna tatizo wala nini, kwa sababu piano kweli nazifanya. Ni kweli hatuko sawa, lakini kimsingi ni kwamba kazi zilikuwa zinatakiwa zitoke na nimeachia kazi, na kitakachokifuata hapo mbele sijui, lakini kazi zimetoka na naona watu wamepokea, na kimsingi kazi inatakiwa itoke ikubalike. Kwa mpaka sasa hivi nashikilia promo na promo naona inaenda vizuri.
Spotlight.